Ni afueni kwa wenyeji na wafanyibiashara katika ziwa Viktoria baada ya chombo cha kwanza cha usafiri kuanza usafiri na kuunganisha visiwa mbalimbali katika ziwa Viktoria, huku wakazi wa eneo hilo wakieleza furaha yao kuhusu hatua hii, wakisema kuwa wamepitia changamoto si haba katika usafiri katika kisiwa kimoja hadi kingine. Aidha, wamekuwa wakilalamikia muda mrefu unaotumika wakati wa safari zao wakati wa hafla za majaribio ya chombo hicho katika ufuo wa Sori katika kaunti ya Migori. Waziri wa uvuvi katika kaunti ya Migori, Lucas Musenda, amesema kuwa kuwasili kwa chombo hicho katika visiwa vya kaunti ya Migori kutasaidia kupunguza idadi ya ajali katika ziwa.
Tulikuwa tunatumia hizi boti, lakini usafiri huwa ule sio mwepesi sana. Alafu tulikuwa tunafika shuleni tukiwa tumeloa maji. Kwa sasa hivi nimemaliza, naona nafuu, tunaweza fika shuleni kwa haraka.
Sasa boti ya zamani tulikuwa tunapata uzito kwa sababu tulikuwa tunasukuma ile mwiko kama mwiko ya kukoroga ugali, na sasa hii tunaona nafuu kwa sababu unakuwa na nafasi, unaweza kukaa kama mtu amepanda basi.
We've already done a survey, a route survey for connecting two counties of Homa Bay and Migori. That's giving people, business people in the location an opportunity to go to the busy Sori market.
And for us, that is huge because then it creates a huge opportunity for opening up this area for business and trade. Secondly, we also see this as a huge opportunity to address safety concerns that we have often experienced within the lake. This is an extremely safe vessel compared to the smaller boats that are normally used to ply these lake shores.